Nataka kuuliza William Ruto, wewe umesema ya kwamba ati magoons waishe, na wewe mwenyewe ndio unaongoza hao magoons.
Yeye mwenyewe ni goon.
Na wewe mwenyewe ni goon. Hakuna haja utuambie utamaliza goons na wewe mwenyewe ni goon. Na mimi nataka kuambia hivi.
Elekeza na goon.
Nataka kuambia William Samoei Ruto. Mahali unataka kupeleka nchi yetu ya Kenya, unaipeleka tu venye tulikuwa 2007. Leta tatu peke yake. Sasa wewe unabaki na leta tatu ndio unataka kuenda kutafuta nayo power. Utatafuta power na leta tatu? Bwana Oburu, sisi tunakwambia hivi. Hata mtafute nani atimuweka hapo. Sisi tunatambua ya kwamba Edwin Watenya Sifuna ndio Secretary General wa ODM. Na hii chama ya ODM Sifuna pepa uende nayo kabisa. Kwa sababu kama Ford Kenya tulinyang'anya baba ya Raila Amolo Odinga na sembuse hiyo ODM na mwenye ODM alienda. Sasa sisi mtu mwenye tulikuwa tunatambua kwa ODM ni Raila. Na ODM yenye mahali imebaki ni ya Waluhya. My friend, wacha niwaambie ukweli. Hii chama ya ODM tunawanyang'anya, tumepea Oburu miezi 2 peke yake. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe angekuwa hai, angeachia Mjaluo hii chama ya ODM. Saa hii penye tunaongea ati sasa Raila anataka ku exit in politics. Anataka kutafuta mtu wa kupea chama ya ODM, angetafuta Mluhya. Lakini Gladys Wanga na Junet wakafanya makosa makubwa ati wanatafuta Oburu kumweka hapo. Sasa Oburu ni nani sasa? Oburu ile kazi mzuri anaweza fanya, atafute kiti ya uchifu pale pale Siaya, kwa sababu hata hii kiti ya Senate hatawezana nayo, ile mbio atapelekwa si mchezo.
Sangwenya.
Bwana Spika, mambo ya magoons.
Pesa imejaa.
Rais wetu William Ruto amechanganyikiwa ya ukweli, kwa sababu ukiangalia vizuri hii serikali ya William Ruto ndio inaongozwa na magoons.
Manda ni pema.
Juzi tu hapa mapolisi ndio hawa. Watu wako na rungu wanasindikiza polisi kwenda
Hao ndio magoons wanasema, Mr. Speaker. Enda uowe kasia.
So wewe bwana, si utupe heshima bwana.
Nani mute?
Punguza chang'aa.
Kwani wewe ni nani wewe?
Wacha aende.
Kwani yeye ni nani?
Nakaa kwa uso kama mguu ya ng'ombe.
Aya, Nuru tulia. So bwana Spika, hii serikali ya William Ruto ndio imechanganyikiwa zaidi.
Ya pili ati Sifuna ndio SG wa ODM.
Kwa sababu ngojea tarehe on Thursday utaona hii serikali ya William Ruto iko na vijana wamebeba marungu ya kutaka kupiga wa Kenya wenzao. Hii serikali ya William Ruto. Ngojea on Thursday utaona town wamejaa na marungu na wanasindikizwa na polisi. Sasa sisi tunataka kuuliza William Ruto, wewe umesema ya kwamba ati magoons waishe, na wewe mwenyewe ndio unaongoza hao magoons.
Yeye mwenyewe ni goon.
Na wewe mwenyewe ni goon. Hakuna haja utuambie utamaliza goon na wewe mwenyewe ni goon. Na mimi nataka kuambia hivi.
Elekeza na goon.
Nataka kuambia William Samoei Ruto. Mahali unataka kupeleka nchi yetu ya Kenya, unaipeleka tu venye tulikuwa 2007. Sisi tunataka kuuliza William Ruto, wewe umesema ya kwamba ati magoons waishe, na wewe mwenyewe ndio unaongoza hao magoons.
Yeye mwenyewe ni goon.
Na wewe mwenyewe ni goon. Hakuna haja utuambie utamaliza goon na wewe mwenyewe ni goon. Na mimi nataka kuambia hivi.
Elekeza na goon.
Nataka kuambia William Samoei Ruto. Mahali unataka kupeleka nchi yetu ya Kenya, unaipeleka tu venye tulikuwa 2007. Kwa sababu wakati una allow polisi wanafuatana na vijana na wamebeba rungu, wamebeba mawe, si hapo ni 2007 unatupeleka. Sasa sisi tunaambia William Ruto, wewe jipange kutoka kwa hiyo ofisi. Kwa sababu huwezi ongoza, wewe huwezi kuwa goon unataka kuongoza wa Kenya. Sisi tunataka president mwenye anaweza ongoza nchi kwa amani, si president mwenye anataka kuongoza vijana na rungu na kufukuza watu wengine. Asante sana.